Swali jingine la dada yangu Asia nalo pia lina maelezo kwamba anasema inafahamika katika mambo yanayovunja udhu ni kukutana ngozi mbili, yani ya mwanamume na mwanamke wenye sifa zifuatazo: wakubwa wawili wanaoweza kuoana wakigusana pasi na kizuizi. Swali: je, mke na mume ambao sifa ya kuweza kuoana washaivunja, wao wameoana kabisa, je, wanavunjiana udhu? Na kama wanavunjiana, inasemekana moja ya sunna za maandalizi ya kukutana kimwili mume na mke ni kutia udhu. Sasa udhu huo ni wa kazi gani au una faida gani wakati watu wakigusana mke na mume udhu huo utaharibika? Maswali marefu yana maelezo na maswali muhimu. Kwa kusema kweli, mimi ninachofahamu sunna ya udhu, sikumbuki swala la mwanzo wa maandalizi, lakini nakumbuka katika swala la marudio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza kwamba mtu akikutana na ahli yake na akataka kurudia basi akachukue udhu. Maana yake anaenda kuchukua udhu wakati tayari huyu ana janaba. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba udhu unachangamsha, kwa maana unaweza unarudisha ule uchangamfu tena, inakuwa kama vile watu wanaanza mwanzo. Lakini hizi ni katika suna ambazo zimeachwa sasa hivi, watu inabidi wazihuishe suna hizi. Sasa udhu huu kwanza ifahamike kwamba udhu huu hauharibiki kwa kitu chochote zaidi ya kukutana tena na mtu na mke wake. Katika vitendawili vya kifiqhi kuna kitendawili kinasema ni udhu gani ambao mtu akiuchukua udhu huo hauharibiki na kitu chochote ila kukutana na mke au na mume. Ni udhu huu unaochukuliwa baada ya raundi ya kwanza watu kukutana, wakataka kurudia, wakaenda wakachukua udhu. Udhu ule hauharibiki kwa kutokwa na upepo, hauharibiki kwa kugusana, hauharibiki kwa ule unaharibika kwa watu kukutana tena, kwa sababu wakikutana tena wakitaka kurudiana inabidi wakachukue tena udhu. Kwa hiyo unakuwa udhu ule hauna kazi baada ya kukutana tena. Sasa huu ni udhu maalum, huu hauna hukumu kama zile za udhu ambazo unazifahamu, yani katika masuala ya kuharibika. Ama katika masuala ya faradhi na suna, udhu huu hukumu zake ni zile zile. Utaanza kusukutua, utaanza kupiga mswaki na nini na mambo mengine kama kawaida. Utauchukua udhu kama unaochukua wakati wa swala, lakini tu hauharibiki ila baada ya kukutana tena. Ama swala la msingi la kwamba mwanamume na mwanamke waliokuwa watu wazima wakikutana, wakigusana ngozi zao udhu umeharibika, huu ni mtazamo ambao upo katika madhhab ya Imam Shafi'i, kwamba mwanamume na mwanamke wakigusana tu ngozi kwa ngozi zikikutana, udhu unakuwa umeharibika. Lakini wanawachuoni wengine wana msimamo tofauti. Kuna wengine wanasema udhu hauharibiki kwa kukutana, kwa kugusana ngozi mbili ya mwanamume na mwanamke kwa hali yoyote. Imam Shafi'i aseme wakigusana tu kwa hali yoyote udhu umeharibika. Kuna msimamo wa madhhab ya Abu Hanifa kwamba watu wakigusana udhu hauharibiki kwa hali yoyote. Madhhabu ya katikati inakuja kwamba udhu unaharibika wanapogusana mwanamume na mwanamke ambao wanaweza kuoana wakagusana kwa njia ya matamanio, huu udhu hapa utaharibika. Huu ni msimamo wa tatu wa katikati. Sasa swala la mume na mke kutengua na udhu linaingia hapa katika mtiririko huu wa mume na mke, wa mwanamke na mwanamume waliokutana, watu wazima wanaweza kutamaniana au waliofikia umri wa kutamani. Kwa sababu mume na mke pamoja kwamba wameoana bado hawajavunja ile hali ya kutamaniana. Kwa hiyo katika madhehebu ya Imam Shafi hata mume na mke nyumbani wakigusana udhu umeharibika. Lakini kauli ambayo ina nguvu ni kwamba udhu wa mwanamke na mwanamume wakigusana tu kwa ngozi hauharibiki Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabusu mpaka akiwabusu wake zake huku ana udhu, alafu anaenda msikitini kwenda kuswali na wala hachukui tena udhu. Na sidhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumbusu mke wake afu amwambie weka nguo hapo unapotaka kubusu. Sasa itakuwa busu lina maana gani? Au atakamshike mkewe ambusu alafu aweke vizuizi kwanza, asogeze vitambaa kwenye mikono ndio amshike, busu hili litakuwa lina raha gani? Kwa hiyo busu la Mtume lilochukuliwa ni busu la kawaida, kwa mtu kamshika mke wake kambusu na akaondoka. Tena Mtume alikuwa akifanya hivi mwezi wa Ramadhani, amefunga na ana udhu na anaenda kuswali bila matatizo yoyote. Hii ndio kauli ambayo ina nguvu. Udhu wa mwanamke na mwanamme hauharibiki kwa kukutana tu, kwa kugusana tu ngozi kwa ngozi. Huu upande na hili lakini kwamba nitanabahishe, halihalalishi mwanamme na mwanamke kugusana ngozi zao bila sababu. Isiwe tena ni hoja kwamba udhu hauharibiki, watu wanapeana mikono. Hapana, kupeana mikono mwanamme na mwanamke ambao wanaweza kuoana sio maharim, hairuhusiwi, ni haramu kisheria. Japokuwa ni jambo ambalo ni mtihani mkubwa sana kwa Waislamu sasa hivi. Mikono hairuhusiwi wanaume na wanawake, na kutotenguka udhu si hoja ya kwamba sasa tupeane mikono. Hii ni hukumu mbali na hii ni hukumu mbali. Lakini swala la kugusana kwa matamanio nalo ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe kwa umbali zaidi, kwa sababu Imamu Abu Hanifa yeye katika kuzungumzia swala la kutengua udhu katika kugusana mwanamume na mwanamke, sema kinachotengua udhu ni pale watakapogusana ikatokea hali ya matamanio mpaka wakatokwa na yale madhi, yale majimaji mepesi yale yanayoteleza teleza ambayo yanatoka mwanzoni mwa tendo la ndoa. Haya yakitoka ndio udhu utaharibika. Sasa hawa wanaosema kwamba watu wakigusana kwa matamanio udhu utaharibika, kwa sababu dhana ya kutokwa na haya maji inapatikana katika matamanio. Kwa hiyo kama watu watagusana kwa matamanio, basi kuna asilimia nyingi kwamba hayo maji maji tayari kila mmoja yatakuwa yanamtoka. Kwa hiyo udhu utaharibika kama watu watagusana kwa matamanio. Nafikiri kwa maelezo haya dadangu Asia atakuwa ameridhika kiasi fulani au ameelewa. Na swali hili nakumbuka hata Abu Rayani aliliuliza, nafikiri na yeye atakuwa ametufahamu insha Allah.